Aha, mambo yameendelea kuwa magumu kweli kweli kwa upande wake Anjella dhidi ya bosi wake Harmonize, na sakata ambalo linaendelea kati yao ni sakata ambalo linafahamika sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia vyombo vya habari nchini Tanzania vimeendelea kuliongelea swala hili ambalo limezidi kutrend katika mitandao ya kijamii yote 9 10. Mwijaku mtu ambaye ameonekana kuwa na kipaumbele kweli kweli kuweza kupambania swala hili ambalo linaendelea kati ya Harmonize pamoja na Anjella, ameweza kuvujisha SMS akiwa anachati na Anjella. Miongoni mwa SMS ya kwanza kabisa ambayo ameweza kuvujisha inasomeka hivi: na kutafuta mno, tuonane lini, yuko na muda. Mwijaku anamuuliza hivyo Anjella, na Anjella ameweza kumjibu sawa kaka, naangaikia inshu BASATA, ila nikitoka mapema tutawasiliana kaka. Ni kwamba tayari Anjella ameshakwisha kufikisha mashtaka yake pale BASATA kwa ajili ya kuweza kumshtaki Harmonize. Sijui nini ambacho kimejificha nyuma ya hili swala mpaka Anjella anaenda kwenda kumshtaki Harmonize, lakini Mwijaku akajibu tena muhimu mno, muhimu sana, ameandika hivyo, lakini Anjella akajibu sawa kaka. Mwijaku posti hiyo ameweza kuisindikiza na caption kaandika kwamba hizi ni chati za Anjella na mimi, yuko anapambana BASATA, au niweke chati uliomfanyia juzi, tunajua unayomfanyia. Akaweza kutukana hivyo, lakini kitu ambacho Mwijaku ameweza kuongeza ni kwamba Anjella kafundishwa kuvuta bangi na Harmonize. Caption hiyo inasomeka hivi: mtoto wa watu ulimchukua akiwa salama na mstaarabu, ulichomfundisha ni kuvuta bangi tu, huna ulichomuongezea kwenye maisha yake, amekuwa mvuta bangi kama wewe na kuimba haimbi tena, hii laana itakutafuna mpaka unakufa. Aha, na ukibisha nitaiomba serikali ukupime kama huvuti mihadarati. Na ameweza kumwandikia hivyo Harmonize. Ukiwa kama mdau wa muziki, je, wewe una mtazamo upi kuhusiana na sakata ambalo linaendelea kati ya Anjella, Harmonize pamoja na Mwijaku? Je, Harmonize kitu ambacho kinasikika kwamba ameamua kumwacha Anjella lakini pia kuweza kumdai kiasi cha fedha, je, ni sahihi ambacho anakifanya Harmonize? Unaweza ka comment hapo chini ukametisha kinoma noma.